Bwana Mwakyembe, hongera kwa matokeo kwanza.
Nashukuru sana kaka.
Mara ya mwisho wakati tunaongea na wewe ulisema kwamba utampiga Kamote kwa sababu amekupigia ndugu zako wawili. Umelipa kisasi?
Nimelipa kisasi na wao wameona na nadhani huko waliko wamefurahi. Wamefurahi sana sana sana. Moja kwa moja niende labda baadhi niende kwenye shukrani. Mimi nawashukuru sana viongozi wangu wa sokoni. Awali kabisa nashukuru makocha wangu kwa sababu ndio wamenisimamia vizuri, wamenitengenezea nidhamu nzuri, ndio maana nimeanza kufanya vizuri. Pili niwashukuru mimi sokoni, viongozi wangu wa sokoni, mwenyekiti Enoch Kimayea pamoja na uongozi wake kwa kunisimamia vizuri, kwa kuhakikisha nakula na lala kwa wakati. Hiyo nashukuru sana. Lakini kwa fight hii, kwa ushindi huu, sio kwamba Kamote mbaya, sio kwamba Kamote mbovu. Kamote ni kaka kwenye maisha, ni kaka kwenye boxing. Kwa hiyo niseme tu Mungu tu ameamua kutoa riziki, amenipa mimi riziki kutokana na maandalizi wangu, kwa sababu yeye mwenyewe alimuomba Mungu kwamba anaomba kushinda. Kwa hiyo na mimi pia nimewasuuza mioyo mashabiki kwa fight iliyopita, kwa sababu draw kwangu sasa hivi hazina nafasi kaka. Kwa hiyo mimi mwenyewe sio kusema kwa uwezo wangu na kwa dua pia na kwa maombi ya mashabiki zangu kwa Tanzania kwa ujumla ndio nimeweza kufanikisha hili swala. Nashukuru sana.
Ni kina nani waliopigwa na Kamote? Hebu tukumbushe majina yao.
Da, watanisamee, ni kaka Deo Samueli na Mali Nyingi, Jackson Mali Nyingi walipoteza. Sasa mimi wakati napigana nilikuwa tayari tuko watatu, yeye hajajua. Nilikuwa najaribu kusema jamani, kaka yetu bana kapigwa. Sasa kaka yetu mimi tunarudisha nidhamu, sio kweli, si unajua. Lakini nashukuru Mungu hiki kitu chote kimefanikisha kama ulivyoona ndugu mtangazaji, kama ulivyoona mwanzo mwisho, majaji wote watatu. Knockout hii inakuja tu, huu ni kaka, si unajua, kwa sababu kuna wakati alikuwa ananitengenezea mimi finishing, lakini mimi nilikuwa namuona kwa sababu mimi mwenyewe na experience za mchezo. Nashukuru tu kwa hivyo.
Kamote ni bondia wa namna gani? Kamote ni bondia wa namna gani?
Niwaambie tu mabondia wenzangu au mashabiki, Kamote sio bondia wa kusema kumchukulia poa, kwa sababu ni bondia wa muda mrefu na amesafiri, amekutana na changamoto mbalimbali. Kila mtu anajua ambaye anafuatilia mazingira ya boxing. Kwa hiyo Kamote ni bondia mgumu kiasi fulani, lakini sasa kama utatulia, utapangilia mchezo wako na umefanya mazoezi vilivyo na umemtanguliza Mungu, inawezekana, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa anataka ushindi, lakini mazoezi na maombi kwa Mungu, yes, nimefanya vizuri.
Pambano lililopita kufurahishwa na matokeo yake pale Ubungo Plaza ndio amekupelekea kujiandaa kisawasawa dhidi ya Kamote.
Bwana, nakwambiaje, sasa hivi nimewasuuza na naamini huko waliko mashabiki zangu, maana sasa hivi na mashabiki Tanzania nzima, Tanga huko na namba zao hapo, na maana nikitoka hapo watanipigia. Kwa hiyo niseme tu mimi Kamote nilikuwa nimefanya mazoezi haswa haswa. Kwa hiyo nashukuru nimeshinda vizuri, na Kamote ni bondia mkali brother, sio kwamba mdogo, kwa sababu kuna wakati mimi nilikuwa napanga mimi hesabu yangu, lakini anapangua kabisa na nivizia mimi anipige target. Kwa hiyo nikaa namsoma, nikaa najua kutokana mimi na experience.
Asante sana kaka.
Nashukuru.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.